Bana, mambo vipi? Mambo vipi mwana Simba Pro, mtazamaji wetu wa channel hii pendwa ya mashabiki wa Simba. Kama kawaida mimi leo nakuletea updates mbalimbali ambazo zinahusiana na klabu ya Simba, na kama unavyojua tupo katika kipindi cha usajili, au sio? Na kuna majina mengi yanahusishwa ikiwemo kiungo mshambuliaji ambaye anacheza katika klabu ya Sporting Lagos FC cha nchini Nigeria. Huyu si mwingine anaitwa Jonathan Alukwu, anahusishwa kwa karibu kutua katika klabu ya Simba, na taarifa zinaenda mbali zinasema kwamba anaweza akawa mbadala wa Saido Ntibazonkiza ambaye anahusishwa kutimkia kunako klabu ya APR. Sasa habari hizi mimi nimezisikia na nimezipokea, na ndio maana leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuelezea kwa kina kinaga ubaga kuhusiana na kiungo mshambuliaji huyu, maisha yake ya soka, nini hasa ubora wake, lakini vile vile karia yake imeendaje kuanzia akiwa na Heartland FC na sasa hivi yupo katika kikosi cha Sporting Lagos FC. Kwa hiyo kama unataka kujua haya yote kwa undani, kumfuatilia mchezaji wako pendwa huyu ambaye anahusishwa kwa karibu kutoka katika klabu ya Simba, basi hakikisha unabaki hapo hapo kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho kabisa, ili uweze kumjua sasa kiundani nyota huyu. Lakini vile vile niendelee kukukumbusha mwana Simba, kama wewe ni mwana Simba kweli, lakini kama wewe ni mwana michezo, basi hakikisha unafika Nwaka Hardware kama unahitaji vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali, chochote ambacho unahitaji especially kwenye mambo ya vifaa vya ujenzi, basi wewe fika pale Kariakoo, alafu kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kipata na Sikukuu. Kuna duka pale la Mr. Nwaka, Nwaka Hardware, au wasiliana naye kwa namba 0655 155 096. Ukishampigia pale ataweza kukuhudumia, lakini vile vile utamwambia kama mimi ndo nimekuelekeza mpaka unaweza kufika pale. Yes. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wana Simba Pro wote kwa mchango wao na kuweza kunifikisha leo hii kuweza kuwa na media hii kubwa ya mashabiki wa Simba. Tuingie moja kwa moja sasa kumjua au kumwangazia kiungo huyu kinaga ubaga, hasa maisha yake ya soka, kwa sababu ni mchezaji ambaye anahusishwa kutoka katika klabu ya Simba, na naamini mashabiki wengi wa Simba wangetamani kujua, je, ni mchezaji sahihi kwa Simba? Ubora wake je, unaweza ukaibeba timu, kwa sababu timu inaonekana sasa hivi kushuka? Na je, ni mchezaji ambaye amepevuka? Basi haya yote na kuelezea hapa. Lakini huyu jamaa maisha yake ya soka alianza katika klabu ya Heartland FC msimu wa 2021-22, manake ana misimu miwili tu katika professional league, manake hajawahi kucheza senior level ya football. Ndio kwanza ana misimu miwili, manake msimu wa 2021-22 ndo ameanza career yake ya soka katika klabu ya Heartland FC akicheza michezo 8 katika michezo 38 ambayo klabu yake ya Heartland FC ilishuka dimbani. Na katika michezo hiyo 8 amefanikiwa kufunga bao moja katika mchezo mmoja alioshuka dimbani dhidi ya Gombe United uliofanyika tarehe 9 mwezi wa pili 2022. Kwa hiyo unapata picha kwamba katika michezo 38 amefanikiwa kucheza michezo 8 pekee. Yani manake katika michezo 38, katika michezo 38 michezo 30 yote hakuweza kupata nafasi ya kuanza. Na si hivyo tu, ametumikia klabu hii katika miezi mitatu pekee, yani manake kati ya Disemba 2021 mpaka mwezi Februari 2022. Manake mara ya mwisho kucheza katika kikosi cha Heartland FC ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 waliposhuka dimbani dhidi ya Enyimba na Sporting Lagos kushinda kwa bao 1-0, bao lilofungwa na Murphy Nduku Chukwuma. Kwa hapo unaelewa kwamba baada ya hapo ikapita kipindi kati ya mwezi Machi 2022 mpaka Julai 2022 hakuwahi kucheza mchezo wowote katika kikosi cha Heartland FC, manake takriban miezi mitano. Na hii Heartland FC ilishuka dimbani katika michezo 22, na katika hiyo michezo 22 huyu Alukwu, manake Jonathan Alukwu hakuweza kukaa hata benchi, yani manake si tu kuanza kwenye kikosi, lakini hakuweza hata kukaa benchi katika mchezo wowote kati ya hii michezo 22 ambayo imechezwa kati ya kipindi cha mwezi March mpaka mwezi Julai ya 2022. Manake huo ulikuwa ndo mwisho wa msimu wake wa 2021-22 akiwa na Heartland FC. Msimu wa 2022-23, manake msimu uliopita, hakuweza kuwa na klabu yoyote. Kwa hiyo alikuwa tu kama free agent ambaye baada ya Heartland FC kuachana naye ikatokea sasa amenini. Lakini kwa nini alikuwa hapati namba? Manake unaweza ukawa unajua tu kwamba alikuwa hachezi na vitu kama hivyo, lakini kulikuwa kuna Mshambuliaji au kiungo mshambuliaji ambaye ndo anachuana naye katika kugombania ile namba ya kiungo mshambuliaji wa kushoto ambaye anaitwa Murphy Nduku Chukwuma ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Enyimba. Huyu ndo alikuwa anachuana naye katika namba. Hasa kocha Mohamed Abdalla alikuwa anatumia zaidi mfumo wa 4-3-3, alikuwa akipendelea zaidi kumtumia Murphy Nduku, alafu Alukwu alikuwa anakaa bench. Lakini vile vile alikuwa ni bado mdogo kwa sababu alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona kwamba alikuwa bado tuseme kama bado anafundishwa niseme, au bado alikuwa anajifunza kulingana na watu ambao walikuwepo. Lakini si hivyo tu, muda mwingine kocha Mohamed Abdalla alikuwa anatumia mfumo wa 2-3-5. Manake katika eneo la ushambuliaji kulikuwa anaaminika zaidi Emmanuel Adachi. Ukiachana na Emmanuel Adachi kulikuwa kuna Egbujuo, lakini kulikuwa kuna Murphy Nduku Chukwuma pamoja na Chidiebere Abocho ambao walikuwa ni mawinga. Alafu kulikuwa kuna kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa anaitwa Adozie Aronkize ambaye yeye ndo alikuwa anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo hawa watano ndio ilikuwa safu yake pendwa ya ushambuliaji. Alafu Jonathan Alukwu alikuwa akisikilizia nje. Kwa hiyo maisha yake ya soka pale katika klabu ya Heartland FC alikuwa ni kama anajifunza tu, kwa sababu hakuweza kushuka dimbani katika michezo mingi sana ambayo timu yake ilicheza. Lakini sasa hivi tuko msimu wa 2023-24 ambao mpaka sasa yupo katika kikosi cha Sporting Lagos. Amefanikiwa kucheza, lakini kuna michezo minne alikosekana kwa sababu alipata majeraha. Kwa hiyo yeye huyu Jonathan Alukwu yeye kama yeye amecheza michezo 11, amefanikiwa kufunga mabao matano, na mabao matano yenyewe amefunga dhidi ya Remo Stars, Kwara United, Kano Pillars, lakini vile vile amefunga dhidi ya miaka ya zamani ya Heartland FC pamoja na assist moja dhidi ya Gombe United, ambao hii Gombe United kama unakumbuka vizuri hapo awali nimekwambia aliwahi kufunga bao moja pekee ambalo alifunga dhidi ya Heartland FC. Kwa hiyo kwa kifupi au summary yake katika career yake ya soka ni kwamba katika michezo 19 ya Nigerian Professional Football League amefanikiwa kucheza michezo 19 na kufunga mabao 6 pamoja na pasi moja ya bao. Kwa hiyo bado ni kijana mdogo, bado ana career changa sana katika maisha ya football, na ndo huyo anahusishwa kutua katika klabu ya Simba Sports Club. Okay, sasa hiyo ilikuwa ni kwa ufupi kuhusiana na career yake ya soka. Sasa tuje kwa bwana mdogo huyu, aina ya mabao yake, manake hapa tutakuwa tukizungumzia zaidi tactically huwa ni mchezaji wa aina gani. Kwanza kabisa ni mchezaji ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji akitokea upande wa kushoto. Manake mara nyingi timu yake inapochagua kufanya build up hufanyia build up upande wa kulia ili kuweza ku attract timu pinzani kuweza kujaa zaidi upande wa kulia na ku free space upande wa kushoto, na yeye kuweza kureceive mpira akiwa peke yake na kukabiliana na mlinzi kwenye 1v1. Sasa ukijaribu hata kuangalia bao alilofunga mfano dhidi ya Remo Stars, alimtoka mlinzi wa Remo Stars na kuweza kufunga bao kwa mguu wake wa kulia kwenye bottom corner. Kwa hiyo unaona kama timu yake inamtengenezea mazingira mazuri ya kuweza kureceive mpira akiwa kwenye 1v1 akiwa akitokea zaidi upande wa kushoto. Lakini muda mwingine sasa, mfano timu ikiwa ina defend labda kwenye low block, manake wachezaji wengi wanarudi nyuma kudefend, alafu yeye Jonathan Alukwu kwa sababu yeye ndo chanzo cha mabao katika kikosi cha Sporting Lagos, kwa sababu nikukumbushe kitu kimoja, huyu bwana mdogo yeye anashika nafasi ya 5 katika wafungaji bora wa NPFL msimu huu, kwa sababu amezidiwa na kina Robert Mizo pamoja na kuna Robert Mizo pamoja na Alimi Sikiru ambao wao wana mabao 10 10, lakini kulikuwa kuna Hilal Albert ambaye ni anacheza Plateau United ana mabao 6. Kwa hiyo ukitoa Hilal Albert wa mabao 6 anafuata huyu bwana mdogo Jonathan Alukwu. Kwa hiyo unapata picha kwamba huyu jamaa ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo timu yake pindi inaporudi nyuma kudefend, yeye huwa hubaki juu peke yake na kusimama katikati baina ya walinzi wawili. Wakati nafikiri kama nilivyoweza kukuonyesha hapo, katika michezo kadhaa amekuwa akiingia zaidi ndani na kuweza kujitafutia nafasi ya kuweza kufanya attempt katika eneo la mwisho, hasa anapokuwa anafanya mikimbio nyuma ya safu ya walinzi, katikati ya walinzi wawili wakati. Kwa hiyo ni tabia yake ya kupenda Zaidi kucheza karibu karibu na bao. Nafikiri hata ukireview mabao ambao amekuwa akifunga mabao, kwanza magoli yote manake 100% ya magoli yake amefunga akiwa ndani ya boksi la timu pinzani. Kwa hiyo manake ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kucheza karibu na lango na kuingia zaidi ndani kuliko kukumbatia mistari. Manake hawa ni miongoni mwa viungo washambuliaji wa kisasa. Lakini ukijaribu kuangalia hata bao ambalo amefunga dhidi ya Kwara United, akipokea pasi kutoka kwa Clement Nantum, anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye anapenda kufanya mikimbio ya aina hiyo, kwa sababu sio hivyo tu, hata dhidi ya Niger Tornadoes akipokea pasi kutokea upande wa kulia aliweza kudrift na kuslide na kuweza kutia mpira nyavuni akiwa katikati ya walinzi wawili wakati, kama vile mshambuliaji tu aina yake ya kucheza. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kukokota mpira. Uwezo wake huu wa kukokota mpira unamsaidia kuweza kurudi chini na kuweza kuchukua mipira kutokea eneo la kiungo au eneo la ulinzi na kupanda nayo direct moja kwa moja na kuweza kujitengenezea nafasi. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano katika mchezo dhidi ya Kano Pillars. Bwana mdogo huyu bao la kwanza alilofunga Junior Lokosa, kwa sababu Junior Lokosa ndo mshambuliaji wa kati anayetumainiwa katika kikosi cha Sporting Lagos kwa sasa hivi. Japokuwa amekuwa akikosa sana mabao, lakini ndo mshambuliaji ambaye mara nyingi anaaminiwa kuweza kuanza pale. Huyu bwana mdogo Jonathan Alukwu alirudi chini zaidi kuchukua mpira na kuanza kupanda nao. Kitendo cha kupanda nao, mabeki wa Kano Pillars walijaribu kutaka kumzuia, na kulikuwa kuna situation ya 3v1, manake walikuwa wanamkaba mabeki watatu dhidi ya Jonathan Alukwu. Alafu upande ambao yeye Jonathan Alukwu anacheza, manake upande wa kushoto, alikuwa amefanya mikimbio Godwin Odibo. Huyo Godwin Odibo yeye alikuwa amesogea kwa sababu ya kutengeneza support, ya kutengeneza ile passing lane dhidi ya mabeki watatu ambao waliamua kummark. Kile kitendo tu cha yeye kumakiwa na mabeki watatu, alivyoamua kuachia pasi kwa Godwin Odibo na kujaribu kufanya mikimbio nyuma ya migongo ya wale walinzi, manake kulikuwa tayari amesha free space kubwa sana na kuweza kuliona lango moja kwa moja, na pasi ile ilivyotoka kwa Godwin Odibo ilivyorudi katikati ikaenda kuzalisha bao la kwanza lililofungwa na Junior Lokosa. Kwa hiyo nafikiri nimeweza kukuonyesha vizuri hapo jinsi gani bwana mdogo huyu alivyo na hatari, especially kwenye kudrive mipira kutokea chini kupanda nayo juu. Kama sio talented basi ni ngumu sana kuweza kufanya aina hii ya mikimbio au aina hii ya kukokota mipira, maanake kutoka nao chini mpaka kufika katika zoni ya mpinzani, ukiwa una confidence hiyo basi ni miongoni mwa wachezaji ambao ni very talented. Kwa hiyo katika viungo, maanake naweza nikasema katika viungo ambao wana ubunifu au wana uwezo mkubwa katika kikosi, namaanisha katika ligi ya Nigeria, ni Nigerian Professional Football League NPFL, kuna huyu, kuna Divine Chukwuemeka, lakini vile vile kuna Hilary Ekau, umenielewa? Hawa ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao wana ubunifu katika kikosi au katika ligi ya Nigerian Professional League. Kwa hiyo hivyo inakupa picha jinsi gani bwana mdogo huyu ana nini. Kwa mfano ukija katika kikosi cha Simba ambayo inakosa sana wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira eneo la mpinzani. Na mara nyingi huwa wakifika eneo la mpinzani wanakuwa wana papara au wanaweza kutoa pasi katika mwelekeo ambao sio mzuri na kuweza kuwa intercepted na kuweza kulazimisha kupigwa mipira ya counter attack. Huyu anaweza akasaidia katika engo hiyo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira juu na kuwalazimisha timu pinzani kuweza kukabia katika mid block, kwa sababu ana uwezo mzuri kwenye 1v1, anakokota mpira, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana jicho zuri la kuweza kuona bao. Nimetaja takwimu zake, ana mabao 5, assist 1. Unaweza ukajiuliza kwamba da, assist 1 katika michezo 11. Of course ni kweli ana assist 1, lakini ukijaribu kufuatilia katika kikosi cha Sporting Lagos, yeye ndo mchezaji ambaye ana ubunifu zaidi wa kutengeneza nafasi, kwa sababu ili iwe assist manake ni lazima mshambuliaji wako aweze kuscore ndo inaweza kuwa assist, lakini huyu ni mchezaji ambaye ana create nafasi nyingi. Nakupa mfano, angalia hii nafasi, angalia hii pasi ambayo amempa Junior Lokosa katika mchezo dhidi ya Heartland FC ambao ni timu yake ya zamani kabla ya kujiunga na Sporting Lagos. Hii pasi ilikuwa inatakiwa iwe bao, lakini Junior Lokosa ameshindwa kuitumia vyema na kuweza kugongesha mwamba. Huwezi amini, hii ni nafasi ambayo mtu yoyote anaweza kufunga, lakini kwa mtu kama Junior Lokosa ameweza kukosa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana create nafasi, lakini matumizi ya nafasi kwenye kikosi cha Sporting Lagos yamekuwa hafifu sana, na yeye pekee ndo mshambuliaji ambaye anatumainiwa kwa sasa hivi kutokana na aina yake, na ndio maana muda mwingi yeye hupenda kucheza karibu na boksi zaidi kuliko kutengeneza. Lakini kwa mfano kama akija Simba, Simba ambayo ina mshambuliaji tegemeo pale mbele, alafu yeye akacheza kama kiungo mshambuliaji wa kushoto au akacheza kama kiungo mshambuliaji wa kati, anaweza ku create nafasi nyingi, lakini vile vile kuscore pia, kwa sababu ni aina ya timu ambayo ina dominate mechi zake, lakini vile vile inaamini kwenye kusimamisha mshambuliaji wa kati ambaye ana stick baina ya walinzi wawili wakati. Kwa hiyo kama Jonathan Alukwu atasogea basi kwenye eneo la ushambuliaji na kujaribu kuingia ndani kabisa kutengeneza pair ya washambuliaji wawili mbele pale, still bado anaweza akawa mtu ambaye anaweza kufunga kirahisi kwa sababu atakuwa na support kubwa kutoka kwa mshambuliaji wake. Nafikiri umeweza kupata chochote kitu kulingana na nilivyomuelezea huyu bwana mdogo ambaye anahusishwa kutua katika klabu ya Simba. Nafikiri unaweza ukaniandikia maoni yako. Je, unadhani ni usajili mzuri kwa klabu ya Simba kulinganisha na umri wake, uzoefu wake mdogo katika ligi na hakuwahi kucheza katika michuano yoyote ya kimataifa na vitu kama hivyo? Basi hakikisha unaniandikia hapo chini. Mbali na hivyo, niendelee kukukumbusha kwa Nwaka Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Vile vile usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili ninapoposti video zangu uwe wa kwanza kuzipata.